Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania. Mchezo huu ukiwa ni ya raundi ya 26 kwa Yanga Sports Club watakwenda kumenyana na Biashara United, ambapo pia na wao wanakwenda kucheza mchezo wao wa raundi ya 25. Kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa sasa ndiyo vinara katika ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 25. Yanga Sports Club wameshinda michezo 19, wamedraw michezo 6. Yanga haijapoteza mchezo hata mmoja. Yanga amefunga mabao 41 na yeye kuruhusu mabao 6, kwa maana kwamba Yanga goal difference yake ni mabao 35. Yanga ana pointi 63 zinazomfanya kuongoza ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa Biashara United kutokea Mara, wao wamecheza michezo 24. Biashara ameshinda michezo minne tu, amedraw michezo 11 na kupoteza michezo 9. Biashara United wamefunga mabao 20 na wao kuruhusu mabao 26, kwa maana kwamba Biashara anadaiwa mabao 6. Biashara ana alama 23 akiwa anakamata nafasi ya 15 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama 23 za Biashara dhidi ya tofauti 63 za Yanga Sports Club ni tofauti ya pointi 40, yani Yanga Sports Club amemzidi Biashara pointi 40. Kuelekea katika mchezo huu, mara ya mwisho Yanga kukutana na Biashara ni mchezo wa mzunguko wa kwanza uliochezwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Yanga alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, ambapo bao la Biashara lilifungwa na Green Atupele, huku mabao ya Yanga akifungwa na Fiston Mayele na Sadio Ntibazonkiza. Sasa kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kutangaza kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Biashara United katika mchezo utakaochezwa katika dimba la ccmkirumba. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini Yanga itapata ushindi, usiache kulike video hii, kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi? Tukienda kuanzia kikosi cha Yanga, basi kama kawaida golini atakwenda kuanza Djigui Diarra, the Sprint Protector. Djigui Diarra tunaona mpaka sasa ndiye kinara wa clean sheet, kwa maana kwamba hajaruhusu nyavu zake ziguswe. Djigui Diarra ndiye atakwenda kuanza katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Biashara United. Kama kawaida Yanga watakuja na mfumo wa 4-2-3-1. Basi fullback namba 2 atakwenda kuanza Kibwana Shomari mara baada ya kocha anayefahamika kwa jina la kocha wa kikosi cha Yanga Nabi kutangaza kwamba mchezaji Juma Shabani ameweza kupata maumivu, kwa hiyo hatakuwepo katika mchezo huu. Kwa hiyo Kibwana Shomari atakwenda kuanza namba 2. Namba 3 wa klabu ya soka ya Yanga atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Yasin Mustafa, lakini namba 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto, huku namba 5 atakwenda kuanza mchezaji Dickson Job. Huo ndio ukuta ambao utakuwa ukimlinda Djigui Diarra. Kama kawaida, double pivot, viungo wa juu wa klabu ya soka ya Yanga ni kama ifuatavyo. Namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Salumu Abubakari Sure Boy, huku namba 8 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la si mwingine ni Salumu Abubakari Sure Boy, huku namba 8 wake atakwenda kusimama Zawadi Mauya. Zawadi Mauya atakwenda kusimama nambari 8. Lakini kwa upande wa viungo washambuliaji wa juu wa Yanga ni kama ifuatavyo. Kama kawaida, nambari 11 atakwenda kuanza Dickson Ambundo, namba 10 ni Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, huku nambari 7 wa Yanga atakwenda kuanza Sadio Ntibazonkiza. Hao ndio viungo wa juu, atakuwa na kazi kubwa ya kumlisha striker wa Yanga, ambapo striker wa Yanga ambaye atakwenda kusimama katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Biashara United ni Fiston Kalala Mayele. Hiko ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga kilichotangazwa na Mohamed Nasreddine Nabi, huku watu wengi wakisubiria kumwona Mayele akitetema kwa sababu Mayele mpaka sasa amefunga mabao 13. George Mpole kinara wa mabao ana mabao 14. Nenda eneo la comment ka comment kwa kikosi hiki. Je, Yanga itafurukuta mbele ya Biashara? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.